Lipia gharama zote kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi mwana wa Mungu. Tunavunja maroho ya mauti na ajali na balaa na mikosi na kisirani. Tunakataa, haitakuwa wiki ya hasara, haitakuwa wiki ya kupoteza, haitakuwa wiki ya ukame na ukaufu na jangwa, haitakuwa wiki ya mateso katika maisha ya watu wako. Lakini asubuhi ya leo tunajiweka wakfu, e Mungu, na kujiombea katika wiki hii, ukapate kusema na kanisa lako, ukanyeshe mvua ya baraka na neema yako ya kimbingu ikapate kutuonekania, mfalme wa amani. Baba, ndipo ninapowaombea hata wale ambao ni wagonjwa walioko mahospitalini na majumbani, ukawapiganie, ukawashindie. Roho ya uzima ikapita katika kila kitanda na nguvu ya ukombozi na afya ikaonekane katika dawa ambazo wanazitumia. E Bwana, ninaziombea, ninazinyunyizia damu ya Yesu Kristo Mwokozi mwana wa Mungu. Baba, usiku huu wa leo, asubuhi ya leo na alfajiri ya leo tena, ninaomba na kukusihi ukawapigania watoto wako katika wiki hii, wale ambao wanaenda mahakamani wana makesi, na wengine wamesingiziwa, wengine wako magereza kwa makosa yasiyo yao. Baba, ninajua ya kuwa fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki, yamkini mwenye haki asije akanyoosha mkono wake kwenye upotevu. Ninawaombea e Bwana maadvocate pamoja na mahakimu na majaji, roho ya hofu yako na haki ya kimbingu ikapate kusimama. E Bwana, ukawatetea watoto wako. Tena ninawaombea hata wale ambao wamekatishwa tamaa na kuvunjika moyo, ni wajane, ni yatima, wanadai haki zao. Baba, ukawatetee. Asante kwa sababu haki yao itatokea upesi, na haki yao itatokea kama jua lipambazukalo, wala haitazuiliwa. Hivyo ninawaombea wafanyakazi waliofitiniwa ofisini, wenye makesi, wenye mabarua ya maonyo, waliozungukwa na masengenyo, waliotengenezewa hila, kila hila ya mwanadamu juu yao. Kama ulivyosema, mateso hayatainuka mara ya pili. Nasi tunazivunja hila zote za adui, manguvu ya giza, maroho ya mauti, laana za kila namna juu yao, kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi mwana wa Mungu. Uwafariji wote wenye misiba, walioingia kwenye mateso na huzuni, ukawapiganie Bwana. Wale ambao wamepata misiba, wengine wanasafirisha maiti, wengine wanazika, wengine leo wanaelekea mochwari. Baba, ukawapiganie, ukawashindie. Uziangalie hizo nyumba zinazolia zenye majonzi, ukapate kuwafariji. Nao ninawaombea, ninawafunika kwa damu yako ya thamani, e Bwana. Baba, asubuhi ya leo ninamwombea kila mtu kwa jina lake. Ninakusihi ukapate kufungua madirisha ya mbingu na kunyesha baraka na neema juu ya watoto wako. Uwashindie wote wenye madeni na wana marejesho katika wiki hii, katika benki mbalimbali na vyanzo vingine vya fedha. Bwana, uwapiganie na kuwashindia. Uwashike na mkono wako ulio hodari. Uwasaidie e Bwana, ukafungue malango ya baraka na neema yako ya kimbingu. Onekana juu ya wale wauzao na kununua, na kila biashara inayofanyika wiki hii ikawa ya baraka kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu, damu inenayo mema, damu ya Calvary ikapate kuwafunika. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, na utapenda kusema na kanisa lako tena, na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu ukapate kuonekana katika maisha ya watoto wako, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Hata sasa tunasema wewe ni Ebeneza. Amen. Pigie Bwana makofi mengi. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Ninawakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya asubuhi ya leo, na ninawapongeza hata kwa kuweza kufika. Najua wakati mwingine kuna mitaro, kuna madaraja yamevunjika, mvua zimenyesha, mvua ni baraka. Kwa hiyo ninajua kwamba wakati mwingine watu wametumia gharama kubwa sana kuweza kufika mahali hapa, lakini ili mradi umefika, hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono, alafu tumpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Nilikuwa nawashuhudia ofisini nikiwaambia huu ni mwaka wangu wa 12 katika ibada ya Morning Glory tangu nimeanzisha nikiwa mchungaji wa Kariokoo, na ni masika yangu ya 12. Kwa hiyo ninajua I have an experience enough. Nina experience ya kutosha kabisa juu ya masika. Na wakati mwingine watu wanaweza kupata changamoto, si kwamba wanashindwa kuja, lakini njia ya kupita mpaka wafike kanisani inakuwa ni gharama. Lakini hata sasa tunasema yeye ni Ebeneza. Haleluya. Kwa hiyo ninajua ninyi ambao mmefika hapa, kwa kweli kuna wengine wametoka Kinyerezi, kuna wengine wametoka Mbezi Luis, kuna wengine sio wametoka wapi huko Mbezi ya juu huko juu, wengine Goba, wengine sijui wapi kwa Kawawa, na waona hapa.
wengine Madale kwa Kawawa huko, na nawaona mmefika nyumbani mwa Bwana. Kwa maana hiyo ibada hii ina wenyewe na ina watu wanaoabudu Mungu kindakindaki. Tungempigia tena Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Kwa hiyo wamchao Bwana, nasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, na huku ndiko kuonyesha uchaji. Mabibi na mabwana, ninaomba kutangaza juu ya safari ya Israel itakayofanyika kuanzia tarehe 28 Julai mpaka tarehe 6 Agosti, na safari yetu nimeitangaza mara kadhaa. Kwa hiyo naomba kukumbusha kwamba wale ambao wamejiandikisha tafadhali waendelee kulipa kwa ajili ya tiketi na maandalizi ya visa na kulipa payment nyingine za hoteli. Kwa hiyo ninasisitiza sana sasa kulipa, sitangazi tena, nasisitiza sasa kulipa wale ambao wamejiandikisha, na unaweza kupitia simu ambazo tumekuwa tunazitaja kila mara, lakini pia kufika kwenye ofisi ya mhasibu wetu wa usharika. Asubuhi ya leo ninasikia kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu. Tuna mtumishi wa Bwana hapa Shemdoe, Mwalimu Emmanuel Shemdoe, mwanangu ambaye atakuwa zamu katika wiki hii katika ibada ya asubuhi. Tungempigia Bwana makofi mengi kabisa. Na jioni atakuwa na huduma nyingine, lakini pia hapa jioni naomba kutangaza kwamba atasimama na kutumika pamoja nasi Mchungaji Jenny Kamugisha. Mchungaji Jenny Kamugisha yeye atahubiri wakati wa jioni, na ndugu yetu Mwalimu Emmanuel Shemdoe atahubiri wakati wa asubuhi kwa wiki hii. Natumia fursa hii kuwaombea walimu hawa wawili, Mchungaji Jenny Kamugisha na ndugu yetu Mwalimu Emmanuel Shemdoe, nguvu ya Roho Mtakatifu ili walivushe kanisa katika wiki hii, na dunia inataka kusikia kutoka kwao. Basi nitumie fursa hii kwa moyo wa unyenyekevu kumleta kwetu Mwalimu Shemdoe kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana, nasi tungempigia Jehova makofi mengi. Haleluya. Mungu akubariki sana.
Bwana asifiwe. Basi fungua na mimi kitabu cha Wafilipi sura ya pili. Wafilipi sura ya pili mstari ule wa 5 mpaka wa 8. Na kama unaandika basi andika pia kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 19. Wafilipi sura ya pili mstari wa 5 mpaka mstari ule wa 8. Maneno ya Mungu yanasema hivi: Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Isaya 1:19. Isaya 1 mstari ule wa 19. Biblia inasema, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Na kwa haraka kidogo tufungue kitabu kile cha Samueli wa kwanza mstari wa 10, sura ya 15 na mstari ule wa 22. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari mmoja wa 22. Biblia inasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Na tuombe. Mungu Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neema hii ya pekee. Ni asubuhi nyingine nzuri na siku mpya umeifanya, nasi tunaifurahia na kuishangilia. Asante kwa majira mengine mapya umenipa neema yako kusimama kwenye madhabahu hii ambayo watoto wako wameijia asubuhi hii, na wengine mahali tofauti Bwana wanasikiliza, wengine watarudia kwenye mtandao baadaye. Na Mungu wa rehema, umekusudia kusema na kanisa lako juu ya ujumbe ambao umeweka ndani ya moyo wangu. Mimi ni mwanadamu na wewe unabaki kuwa Mungu peke yako. Sema na kanisa lako sawa sawa na mapenzi yako. Roho Mtakatifu, natamani useme wewe mwenyewe na ujitambulishe kwa watu hawa kwa namna ya kipekee kabisa. Kama ambavyo umekuwa mwema na mwaminifu siku zote, uendelee basi kuwa nasi. Ikiwa kuna chochote ambacho kinakuzuia, kinazuia nguvu zako, kinakuzuia kusema nasi, dhambi, uovu na makosa na kila aina ya dhambi, e Bwana, na uchafu unaosababisha utakatifu wako usionekane katikati yetu, Bwana turehemu na kutusamehe. Ni kwenye madhabahu hii Mungu wa rehema, ninakusihi kwa neema yako Mungu wa huruma, tusamehe na kuturehemu sisi ambao unatupa nafasi ya kusimama kwenye madhabahu hii, ikiwa tumetenda jambo lolote na tumenena maneno yoyote ambayo hayatokani na wewe. Mungu tusamehe na kuturehemu. Sisi ni wanadamu tu Mungu, wewe unabaki kuwa Mungu kweli kwetu. Tunakuamini na kukutegemea wewe, na tunajua hata tusiposema, pasipo wewe sisi hatuwezi kutenda neno lolote. Zungumza na kanisa lako siku hii ya leo sawa sawa na vile upendavyo, katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Unaweza ukampa Yesu makofi ya shukrani asubuhi ya leo. Hayo makofi hayatoshi mbele za Mungu aliye hai. Changanya na vigelegele na shangwe kwa Bwana asubuhi ya leo. Amen, amen. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Ninayo shukrani kubwa mbele za Mungu kwa kupata nafasi hii tena katika wiki hii kusema mbele ya madhabahu ya Mungu. Na ninamshukuru pia Mungu kwa ajili ya mchungaji baba yetu ambaye anatupa nafasi na kutupa imani kwamba tunaweza tukasema kitu angalau na sisi kila mara anapotupa nafasi hii. Lakini pia nampongeza Mwalimu Goodluck Mushi, engineer, kwa kazi kubwa ambayo ameifanya wiki mbili zilizopita kupitia somo la vita, maombi ya vita, na niamini kuna watu wametoka mahali hapa. Bwana asifiwe. Wangapi wanaamini kuna mahali wamevuka? Oh, piga makofi kwa Bwana Yesu, mshangilie Mungu mbele za Mungu aliye hai. Na pengine niseme ninachokiamini, unapopita kwenye maombi ya vita kuna mambo mawili unayapata kama faida. Cha kwanza, unakuwa umevuka mahali, lakini cha pili, unakuwa askari kamili. Kwa sababu ukipita kwenye vita unaongeza uzoefu na unaongeza silaha na nguvu mpya. Kwa hiyo ninaamini sasa tukisema tunaomba, wako askari wa kueleweka hapa ambao wana nguvu ya kutosha ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipokuwa na tafakari sasa ninakuja vipi hapa, Roho Mtakatifu akanipa somo hili lenye kichwa kinachosema kutii katika Roho Mtakatifu. Kutii katika Roho Mtakatifu. Kutii katika Roho Mtakatifu. Tumesoma kitabu cha Wafilipi, tumesoma kitabu cha Isaya na tumesoma kitabu cha Samueli. Na hivi vyote vimezungumza juu ya mambo mawili sana, msisitizo mkubwa ukiwa ni kutii. Na kwa sababu nitakuwepo asubuhi na tunajua muda wetu wa asubuhi ni sio mrefu sana, kwa hiyo tutakuwa tunajifunza zaidi na wewe ujifunze zaidi. Weka pause kidogo kwenye vita, jifunze zaidi, alafu Mungu akitupa neema wiki ijayo tutaingia tena kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pata nafasi ya kujifunza, jifunze zaidi kitu fulani ambacho Roho Mtakatifu anataka kusema na wewe. Watu wa Mungu, tulipita kwenye Kwaresma, majira ambayo tulitafakari vitu vingi, lakini hasa tukiongozwa na kichwa cha self discipline, tukiwa tunatunza nafsi zetu, itunzeni nafsi zenu, na tukawa kwenye toba ya hali ya juu, Kwa kiwango cha kuja na kukiri, kwa kiwango cha kuja kufanya toba binafsi, na watu ambao walipata nafasi ya kuonana na wachungaji, ile ilikuwa ni mlango mzuri sana kwa jinsi ambavyo Mungu na Roho Mtakatifu anaweza kufanya kazi ndani ya mtu. Na tulipomaliza Kwaresma hii, tukaingia sasa kwenye maombi ambayo tumemaliza wiki iliyopita juu ya vita. Kwa hiyo ninaamini unao msamaha katika msalaba wa Kalvari kwa njia ya toba ambayo umeifanya kwa kipindi kile ambacho tumepita kwenye kipindi cha Kwaresma, lakini pia umepewa mbinu za vita na umesimama. Na hata hii wiki ya mwisho nilipata nafasi ya kuja hapa wakati Mwalimu Goodluck anaendelea kufundisha, akafundisha juu ya vita au maombi ya vita ambayo yanafanyika kwenye muda na ishu ya malango, na akatupitisha kutoka kwenye mlango mahali ulipotoka na mahali unapoingia mahali papya, lakini tukaangalia juu ya muda, kukomboa wakati na muda. Lakini ukiangalia haya yote yanaunganishwa kwenye jambo moja kubwa la kutii. Ukiona mtu anaondoka mahali vibaya na anaingia mahali pengine vibaya, ujue kuna shida kwenye utii wake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu anaomba na haamini kile anachoomba kwamba anaweza kupokea kitu, ujue kuna shida kwenye kutii. Kutii au obedience kwa lugha ya Kiingereza ni jambo kubwa, ni kiwango kingine au ni sifa ya kiwango kikubwa cha ukuaji kiroho. Na mimi ninatamani sana tusiishie kuwa watu wa kuombewa na tusiishie kuwa watu wa mlipuko, lakini natamani tuwe watu wa kukua kiroho kwenye maisha yetu, kwa sababu kukua hakuna limit katika Kristo Yesu na katika Roho Mtakatifu. Maisha yetu ya kiroho, Biblia inasema tukue mpaka kufika kwenye kima cha Kristo, kumjua Mungu kwenye kima cha Kristo. Na Yesu mwenyewe anasema yale mambo ambayo hajayafanya, yale mambo ambayo ameyafanya na mengine ambayo hajayafanya, ametuachia sisi kufanya. Na anasema yeye anayempenda kuna vitu ambavyo amemwachia ndani yake, atafanya yale aliyoyafanya zaidi sana, zaidi. Sijui kama umewahi kuona huo mstari, nitakupa kesho. Lakini kumbe tuna jukumu la kufanya mambo makubwa zaidi ya yale ambayo Yesu ameyafanya. Sasa kama Yesu amefanya, Biblia inasema aniaminiaye mimi kama maandiko yasemavyo, atafanya kazi nizifanyazo, naam atazifanya zaidi sana ya zile nilizozifanya. Kama Yesu alifanya mpaka kiwango cha kufufua, unafikiri una kazi gani kubwa ya kufanya? Una kazi kubwa sana ya kufanya. Kuna mambo makubwa ambayo bado hujayafanya hata hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa kwenye somo hili tutaangalia mambo hayo makubwa mawili, kutii pamoja na habari ya Roho Mtakatifu. Kutii pamoja na habari ya Roho Mtakatifu. Na nikwambie kabisa, tuna watu wengi sana wamekubali, lakini tuna wachache ambao wametii. Punga mkono kama unaelewa statement zangu. Kuna watu wengi sana ambao wamekubali, lakini ni wachache ambao wametii. Na kitabu hicho cha Isaya kinazungumza wazi, kama mkikubali, hiyo ni hatua ya kwanza, na kutii, mtakula mema ya nchi. Kwa kuna mema ya nchi yameandaliwa mahali. Kuna mwisho wa safari ya mambo mawili, ya kukubali ni namba moja. Nimemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninatembea katika Ukristo. Maisha yangu yanaongozwa na Mungu. Mimi ni Mkristo, ninaishi katika Ukristo huo, lakini mimi ninamwamini Mungu na ninamwamini Mungu aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu, kwa maana ya kwamba nimeokoka. Ninakuja kanisani, ninatoa sadaka zangu, ninaomba. Lakini kuna level, kuna kiwango cha kuyafikia mema ya nchi, the best of the land. Hiyo imeandikwa, the best of the land, mema ya nchi, yale ambayo Mungu amewaandalia wampendao. Biblia inasema Mungu mambo ambayo macho hayajawahi kuona, masikio hayajawahi kusikia, Mungu amewaandalia wampendao. Lakini haitoshi kusema ninampenda Mungu, haitoshi kusema ninatoa sadaka, haitoshi kusema ninaenda kanisani kila siku, lakini inatosha kutii. Punga mkono wako kama unanielewa. Kuna jambo kubwa sana hapa ninalizungumza na ninatamani uliweke kwenye moyo wako, na sina heka heka.
Wala sitakunyanyua, wala sitakukimbiza, wala hatutakimbizana kwenye maombi. Nataka viingie taratibu. Umeomba hapa, nilikuwa nashuhudia kila siku ambayo Mwalimu Goodluck alikuwa anafundisha hapa, nikikosa live lazima nitarudi baadaye kurudia. Nimesikiliza, nimeona watu wakiomba kwa mzigo, nimeona watu wakipambana, lakini kuna neno moja umebakiza la kutii. Yule jamaa mmoja aliyekwenda kuonana na Yesu akamwambia, Bwana, nifanye nini ili niweze kuurithi uzima wa milele? Akamwambia, unazijua amri? Akasema, hizo nazijua tangu utoto. Yaani ni kama vile anamwambia Yesu kwa lugha ya leo, ni kama vile anamwambia sizini, siibi. Ni kama anamwambia najua unachokisema. Akamwambia umebakiza jambo moja, uza ulivyo navyo. Biblia inasema akasema, akahuzunika moyoni kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Unisikilize, kilichomhuzunisha sio kwa sababu ya mali, lakini hakuwa tayari kuchukua hatua juu ya imani aliyonayo. Hakuwa tayari kuchukua hatua juu ya kile anachokiamini. Ni wachache sana ambao tunatii. Watu wa Mungu, kutii ni kuchukua hatua. Mungu amekusemesha mara ngapi na ni mara ngapi umetii? Mungu amezungumza na wewe mara ngapi, ni mara ngapi umetii? Kutii hakuko kwenye kuzungumza, kutii hakuko kwenye kusikiliza, kutii kupo kwenye kuchukua hatua. Kuna watu wengi sana Mungu amewasemesha asubuhi ya leo kwamba kesho uende morning glory, na wamejiandaa na waliandaa nguo kabisa za kuamka. Na asubuhi waliamka, Mungu akawa mwaminifu kwao, akawaamsha kabisa asubuhi, lakini walipotazama mvua hawakuamka. Unisikilize mtu wa Mungu, tunazungumza juu ya miundombinu. Hata mimi nimetoka mahali nilikuwa namhadithia mchungaji huko nilikotoka mpaka nimefika hapa ni kama safari ya wana wa Israeli, lakini mwisho wa siku nimefika. Unisikilize, kinachokusukuma mpaka unakuja kwenye destiny yako, mpaka unakuja hapa kwenye destination kuja kukutana na Mungu, na kinachokufanya ukutane na Mungu ni ule utii, kuchukua hatua. Na hicho ndicho ambacho kimebeba majibu yako. Majibu yako hayajabebwa kwenye wingi wa maombi. Majibu yako hayajabebwa kwenye wingi wa kuombewa na wingi wa kuzungumza. Majibu yako yamebebwa kwenye kiwango cha kutii kwako. Biblia inayosoma kwenye kitabu cha Wafilipi ambacho tumesoma inazungumza juu ya Yesu. Yesu alikuwa Mungu kweli, alikuwa mwanadamu kweli. Biblia inasema alitii, naam, hata mauti. Si kama mnanielewa. Tumepita kwenye kipindi cha Kwaresma, tumejifunza juu ya wito wa Yesu ni mtume nani. Yesu akaondoka na kwenda kuuendea msalaba. Anafika mahali Getsemane, waliokuwa wanamsindikiza kwenda kuomba naye wanafika mahali wameshindwa kabisa kuendelea kuomba. Anarudi mara ya pili, anawaambia hamkuweza kukesha nami hata kwa sali moja. Anarudi analia, machozi mfano wa damu vinamtoka. Biblia inasema Yesu anafika mahali anasema, Mungu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Kilichompa second statement, kilichompa ile neno la pili, kilichompa ile sentensi ya pili, si kama nipendavyo lakini wewe upendavyo, ni utii. Kilichomfanya akaubeba msalaba ni utii wake. Unisikilize, watu wengi sana huwa wanasema kwa sababu Mungu alimtuma, Mungu alikuwa anamwezesha. Sawa. Kwenye bustani ya Edeni, turudi hapo kwenye bustani ya Edeni, Mungu alipomweka Adamu na Hawa hakuwaweka wafe, hakuwaweka, walizungumziwa, waliambiwa msile hiki kitu, msifanye hichi kitu. Kutokutii kwao ndio kulipelekea dhambi na wakafukuzwa kwenye bustani ya Edeni. Haikuwa plani ya Mungu tufe, haikuwa plani ya Mungu tufukuzwe Edeni. Mungu alishatutengenezea mazingira mazuri. Ilibidi baada ya miaka 2000 baadaye ndipo Mungu aje kumleta Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo kulikuwa na uwezekano pia kama Yesu alifika mahali angeshindwa, inawezekana Mungu angetafuta plani C tena ya kutukomboa, labda miaka 2000 tena mingine baadaye.
Ni kwa sababu ya mwanaume mmoja Yesu Kristo aliyetii mpaka kifo na mauti. Mimi na wewe tunaishi leo na tunaweza kutubu leo na kusamehewa dhambi zetu kwa sababu alitii. Biblia inasema naam, hata mauti ya msalaba. Unyenyekevu, kutii. Kwenye kutii kuna jambo la kusikia ulichokisikia na kukifanya. Mungu amezungumza na wewe mara ngapi? Biblia inazungumza juu ya sadaka hapa, na sitaki kusema sana juu ya sadaka, lakini nikukumbushe tu kama mfano utakusaidia sana. Juu ya sadaka, Mungu amezungumza na wewe mara ngapi? Tumezungumza kutii ni bora kuliko dhabihu. Unaelewa dhabihu? Dhabihu ni zaidi ya sadaka. Dhabihu ni kitu cha ndani. Unapotoa sadaka kuna kitu kinasukuma nyuma, kinaitwa dhabihu. Biblia inasema dhabihu ya moyo. Kile kinachokusukuma nyuma ndio kinachotia thamani kwenye 10,000 yako, 20,000 yako unayoitoa kama sadaka. Ukienda kuitoa shuleni inakuwa ni ada, ukienda kulipa deni inakuwa umelipa mkopo, ukienda kulipa TRA unakuwa umelipa kodi, lakini unapoileta kanisani inaitwa sadaka. Kinachofanya inaitwa sadaka ni nini? Kwa sababu nyuma yake kuna kitu kinaitwa dhabihu. Kuna namna fulani ya moyo iliyokusukuma kumuona Mungu kwamba ni muhimu sana kuliko kitu kingine kwenye maisha yako, na ukaamua kuleta dhabihu ya moyo wako. Sasa unisikilize, anaposema kwamba hata ile nia ya ndani, kama dhabihu ni nia ya ndani ambayo ni nguvu iliyoko nyuma ya sadaka, anaposema hata ile nia ya ndani haiwezi kutosha. Ngoja nitakusaidia utaelewa. Hata ile nia ya ndani haiwezi kutosha kuliko kutii. Kwa sababu gani? Wengi wana nia ndani yao, wengi wamesemeshwa ndani yao, wengi wamekubali ndani yao, lakini nani ambaye anachukua hatua kufanya? Huko kunaitwa kutii. Ni kama hesabu za njia ndefu. Maksi 8 njia, maksi 2 jibu. Mnanielewa hapa? Au kuna watu wamekimbia hesabu darasani hapa? Hesabu za njia ndefu, au waliosoma physics wanaelewa. Swali unalishusha, unaanza kuliandika swali, unakuja kuandika formula, alafu baadaye unakuja kuandika njia, alafu baadaye unapata jibu. Wasaishaji wanaojielewa wanasaisha mwanzo. Kama ni swali la max 10, jibu lina max 2, kwa sababu inawezekana ukachungulia tu hivi kwa mtu ukapata jibu. Na pia wasipokuelewa sana jibu umelitoaje toaje, unaweza ukakosa kabisa pia usipate na max zote. Lakini kinachofanya nini? Ni njia. Sasa Biblia inazungumza juu ya sadaka na kutii. Inazungumza juu ya dhabihu na kutii. Ndio nakufafanulia ndani ya moyo wako. Kutii ni njia yenye max 8. Sadaka ni max 2. Ule utii wako uliposikia ukasema ndiyo Bwana, sawa, nitaenda, nitafanya. Sawa, hiyo imekupa max 2, ni jibu la mwisho, nitafanya, na umekuja kufanya. Unachotakiwa kufanya ukishakifanya kama kinavyotakiwa kufanyika, hapo umepata max 8 na unapata max kamili mbele za Mungu. Unisikilize mtu wa Mungu, watu wanapokuja kanisani wengi, na watu tunapoenda kumfuata Mungu, watu wengi sana, kitu anachokitazama ndani ya moyo, huyu mtu anazungumza kwa midomo au anazungumza akimaanisha anachokizungumza. Kumaanisha unachokizungumza ni kiwango kingine cha kukua kiimani, ni kiwango cha juu sana cha kukua kiimani. Nachotamani ni nini, watu wa Mungu? Tusiishie tu kuwa watu wa kuja kanisani kila wakati, tusiishie watu wa kusikiliza kila wakati, lakini nataka tukue, twende kwenye kiwango kingine cha maisha. Twende kwenye kiwango kingine baada ya hii morning glory pamoja na evening glory ya miaka 3, miaka 2. Unawezaje kwa mfano leo umehamishiwa Mogadishu kule Sudani, umehamishiwa Uingereza, umehamishiwa Marekani, umehamishiwa Sumbawanga, umepelekwa Dodoma, umepelekwa kule. Una kipi ambacho unaweza ukakiweka? Kama mnanielewa. Ni rahisi kuja kila siku asubuhi, ni rahisi kuja kila siku jioni, ni rahisi kusikiliza kila wakati, lakini kitakachokufanya unachokisikiliza kikae ndani yako ni vile unavyokisikiliza na kukiweka kwenye hatua, kunaitwa kutii. Na sio kila kutii ni kutii, lakini kutii katika Roho Mtakatifu. Hilo ni jambo lingine tutajifunza juu ya Roho Mtakatifu.
Lakini unisikilize, kilichokuwa kinamfanya Yesu anatii tangu anapitia majira yote ambayo amepitia. Kuna maeneo kama sita labda nitakuonyesha ambayo Yesu amepitia mpaka kwenda kwenye msalaba. Ilikuwa ni kile alichokisema, siwezi kufanya jambo lolote ambalo Baba hajaniambia. Moja ya kitu, sifa kubwa ya Yesu kushinda na kufika kwenye kiwango ambacho amekifika, na sisi tunatakiwa tunatamani na tunatakiwa tufike, tuwe kama Yesu, maisha yetu tuwe kama Yesu, ni jinsi ambavyo alikuwa akimsikiliza Roho Mtakatifu. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu bikira alichukua mimba. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu Yesu alibatizwa akapandishwa nyikani na Roho Mtakatifu. Na baada ya kupandishwa nyikani na Roho Mtakatifu akapita na kujibu maswali yote ya adui na ushawishi wote wa adui. Lakini akaenda kwenye mateso na majibu yote aliyokuwa nayo mbele ya watesi wake, mpaka anafika mahali yule mtu anakatwa sikio, anaamua kulirudisha vizuri, anaamua kuwa tayari kuendea msalaba, mpaka anazungumza nao, anamwambia unambusu mwana wa Adamu, anamwambia Yuda, mpaka anaondoka, mpaka anapigwa, mpaka anaenda, mpaka anasema Baba ya uwasamehe kwa maana hawajui walitendalo. Walijua kwamba wananimaliza, lakini hawajui wanalolitenda ni kuukomboa ulimwengu. Ilikuwa ni maelekezo kwenye ulimwengu wa roho ya Roho Mtakatifu moja kwa moja. Roho Mtakatifu alikuwa amemshika kuanzia utoto wake. Biblia inasema mtoto huyu akakuwa katika kima, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Maana yake alikuwa katika maisha ya kawaida na alikuwa katika maisha ya kimungu, lakini kilichokuwa kinampa sifa ya kusimama mahali aliposimama mpaka leo tunamwabudu Yesu ulimwengu mzima, na ulimwengu mzima unabadilika, Christmas inabadilika, Yesu amezaliwa, ni kwa sababu ya kutii. Ukitaka kuubadilisha ulimwengu, ukitaka kuyabadilisha maisha, jifunze kutii. Simama. Simama. Nyanyua mkono wako kwa Bwana. Hapa tunahitaji toba, watu wa Mungu. Mungu ameshatusemesha mara nyingi. Alisema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Lakini tuna watu wachache sana ambao wametii. Lakini tuna wengi waliosema ndio, ni wachache waliotii. Hebu mwambie Mungu kwa dakika hizi mbili, Mungu, uliposema na mimi waziwazi. Wengine Mungu amesema na nyinyi kwa njia ya ndoto. Mara kadhaa ameirudia hiyo ndoto. Wengine amezungumza na nyinyi kwenye hii madhabahu. Mara kadhaa amekuwa akisema nawe. Kila mtumishi akija hapa, yani mtumishi ulikuwa unazungumza na mimi. Haitoshi kusema hivyo. Mara ngapi umechukua hatua? Hebu nenda mbele za Mungu pamoja na mimi, tumwambie Mungu turehemu. Tuko tayari kusikia na kutii baada ya kutukumbusha asubuhi ya leo. Omba pamoja nami. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya neema hii ya pekee e Bwana, kutukumbusha jambo kubwa hili e Mungu kwenye maisha yetu. Ni kweli Mungu, tumekuwa tukiingia ibadani, tumekuwa tukitoa sadaka, tumekuwa tukiomba, tumekuwa tukidhamiria kubadilisha ulimwengu. Tumeambiwa sisi we are the barriers breaker, tumeambiwa kabisa sisi ni washindi, tumeambiwa kabisa tutunze nafsi zetu. Lakini Mungu, katika kutunza nafsi zetu ni mara nyingi umesema nasi, ila Mungu wa rehema, mioyo yetu na nafsi zetu zimekuwa ngumu kuchukua hatua juu ya yale ambayo tunayasikia. Baba, asubuhi ya leo tunakuja mbele ya uso wako e Mungu kwa njia ya toba e Bwana, tukiomba rehema na toba katika damu ya Yesu Kristo juu ya kiwango chetu cha utii e Bwana. Inawezekana unavyotutazama sivyo jinsi ambavyo tupo e Bwana. Inawezekana unavyotutazama Mungu wa rehema unatuonea huruma, na ndio maana umetuletea hili somo mapema siku ya leo e Bwana, katika mwezi huu wa tano umezungumza na sisi asubuhi ya leo juu ya kutii kwetu e Bwana wa rehema. Na kutii ni kiwango kingine, kiwango cha kwako Yesu. Wewe uliyetii, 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 uliingia kwenye mateso ukatii, ulisulubiwa ukatii. Kabla ya kusulubiwa na kabla ya mateso ulidhihakiwa, ulikataliwa, ulikuwa mtu wa huzuni nyingi na ukatii hayo yote Bwana wa rehema. Na tunajifunza sawa sawa na neno lako ya kwamba mtiini Kristo, mpingeni shetani. Asubuhi ya leo e Mungu wa rehema, mioyo yetu inadhamiria kuwa tayari na kutii e Bwana wa rehema. We need to obey everything that you are telling us. Tunahitaji obedience e Bwana. Tuongezee kiwango cha kutii, tuongezee kiwango cha kusikia, tuongezee kiwango cha kuchukua hatua. Tusiwe watu wa kuingia kuzungumza tu alafu mwisho tukawa watu wa kukataliwa. Baba, tupe hatua e Mungu wa rehema. Niomba kwa ajili ya huyu mama, kwa ajili ya huyu baba, juu ya maneno ambayo Mungu Amesema naye kwa ajili ya watoto wake, na watoto wake wametumbukia mahali pabaya kwa sababu hakutii Mungu alipomsemesha zamani zile. Naomba kwa ajili ya huyu kijana, naomba kwa ajili ya huyu baba, kwa ajili ya huyu mama ambaye Mungu alisema naye juu ya ofisi yake ya kwamba huko unakoenda siko, lakini hajatii ile sauti. Matokeo yake ameingia mahali ambapo sipo, na neema yako imeondoka. E Bwana wa rehema, asubuhi ya leo e Mungu, ninakusihi katika damu ya mwana kondoo, rehemu e Bwana na kusamehe, achilia nguvu mpya e Bwana ya kutii katika damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Baba, ni asante kwa sababu umelituma neno lako ambalo halitakurudia bure, lakini linatimiza na makusudi yake asubuhi ya leo. Asante maana umesema nasi kwa habari ya utii, na kutii ni bora kuliko e Bwana. Baba, ninaomba utupe neema ya kunyenyekea na kutii, hasa kuisikia sauti ile, ideas ambazo unazipandikiza katika mioyo yetu kila siku itwapo leo, na lile neno lako nalolituma katika madhabahu hii ambalo halitakurudia bure, lakini linatimiza na makusudi yake katika maisha yetu. Wabariki watoto wako sahihi wanapoondoka kwenda makazini. Ninaomba ulinzi wa jeshi la malaika na magari ya moto uibariki siku hii katika ofisi zao. Wengine wanaenda kwenye biashara, Baba ukaonekane, damu ya Yesu Kristo ikiwanenea mema, uwashike na mkono wako ulio hodari, ufungue malango ya neema na ya baraka kila mahali wanapokwenda. Wawe na kibali kama kibali cha Esther, wawe na kibali kama kibali cha Yusufu, wawe na kibali kama kibali cha Daudi. Wabariki e Mungu Mwenyezi watoto wako saa ya asubuhi ya leo. Ninaomba usikubali dhabihu na sadaka zetu, na tunapotoa sadaka na dhabihu, damu yako ya thamani itukubali e Bwana. Uzitakase dhabihu na sadaka hizi, na utubariki sisi na sadaka zetu, kwa jina la Yesu, jina lipitalo kila majina. Amen. Inua mkono wako, pokea baraka wa Bwana. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Na Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote waseme amen kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana mwanangu Mwalimu Emmanuel Shemdoe kwa ajili ya ujumbe huu wa pekee. Sasa Mungu amelituma neno lake katika maisha yetu. Ni neno la pekee sana. Naomba uchukue dhabihu na sadaka yako nzuri, wewe uliyeko hapa na wale wanaotusikia kwa njia ya radio au kwa njia ya TV online, tolee Bwana dhabihu na sadaka, kimwambie Mungu wa majeshi akuumbie moyo wa utii. Ukumbuke mauti iliingia kwa kukosa utii na mauti iliondolewa kwa kutii mtu mmoja. Mmoja alipokosa utii, mwingine alipokuja akaweka uzima wa milele. Na nataka nikuambie kuna siri kubwa sana, ni utii tu uliondoa ukoma wa Hamani. Ni utii. Kwa hiyo najua Mungu amesema na wewe mara nyingi, na Mungu amelituma neno hili la unabii katika maisha yetu kwa wiki hii. Mungu akubariki sana Mwalimu Shemdoe kwa ajili ya ufunuo huu wa pekee. Tumsifu Yesu Kristo. Basi naomba utumie muda huu, kama tunapenda kumpigia Bwana makofi, pigie Jehova vigelegele. Haleluya. Basi wakati unawakaribisha kumtolea Bwana na dhabihu na sadaka, tukutane tena wakati wa jioni, na Mungu awatunze, muwe na siku ya baraka maishani mwenu. Praise team.
Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Oh, wewe uke ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe manukato.
Sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
Kitini pako, wimbo manukato. Wewe
Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
ya vyote, sifa hizi kitini pako, wimbo manukato. Wewe ni iko ambaye ni iko milele ilopita na milele ijayo, sioni cha kuishibisha yangu badala ya kukuabudu mtakatifu.
Na milele ijayo, moyo wangu
Wewe ni iko ambaye ni iko milele ilopita na milele ijayo, sioni cha kuishibisha
ambaye niko na milele ijayo, moyo